Wewe uijui kul a'udhu birabbin nas? Unaijua eh? Maliki nas, ilahi nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi suduri nas minal jinnati wan nas. Ni sura ya nini hiyo? Ya maombi, ya kujikinga na nini? Na majini wa wasiwasi. Majini wa wasiwasi. Kwa ukiwa unasikia hofu, unasoma nasi hizi tatu. Kul a'udhu birabbin nas, kul huwallahu ahad, kul a'udhu birabbil falaq. Nasi tatu. Kwa nini? Kwa sababu wenzetu upande wa pili wanajua hapa duniani kuna majini ya kuwatia watu wasiwasi. Unataka kuanzisha kampuni, unaogopa. Unataka kusafiri, unaogopa. Unataka kuanzisha kazi, unaogopa. Unataka kujenga, unaogopa. Unataka kununua kiwanja, yani ni uoga. Na iondoa hiyo roho juu yako leo. Utafanikiwa. Una hiyo roho. Wengine hadi kuoa kaka wanaogopa, hadi kuoa. Mengine hadi ku approach anaogopa. Ndio huko hapo. Unautesa tu mkono. Ulikuwa hujanielewa eh? Na ulivyocheka kwa speed unaonekana mtaalamu wewe. Unachekaje kwa speed hivyo? Kumwambia tu mtoto wa kike. Mambo. Yaani na wanakatazwa, kuna wachungaji wanawakataza watoto wao wa kiroho wasitongoze. Eti wataletewa na Bwana, ndo yanazeeka. Yaani aje tu eti ajilete tu. Endeni huko mka-approach huko, mletee majiko hapa tufunge ndoa. Sema amina. Kaka kizembe tu.